Hadi kufikia tarehe 31 Disemba mwaka 2025, thamani ya soko ilikuwa imefikia shilingi trilioni 23 bilioni 995, na hii ni ongezeko au ukuaji wa asilimia 34.3 ukilinganisha na mwaka 2024 ambapo thamani ya soko la hisa ilikuwa ni shilingi trilioni 17 bilioni 868. Na ukiangalia kwa upande wa wawekezaji, soko nalo limeendelea kukua. Soko la hisa iliongezeka wawekezaji toka wawekezaji 617,092 hivi mwaka 2024 hadi kufikia wawekezaji 740,639. Kiasi kikubwa cha hawa wawekezaji wapya ni vijana kati ya umri wa miaka 21 hadi 30, ambaye kama ni asilimia 40 ya wawekezaji wapya wote. Yaani akaunti mpya zote hizi laki 23, 40% ni wawekezaji kati ya umri wa miaka 21 hadi 30. Wawekezaji wapya wengi pia wametoka katika kupitia Kiganjani, kwa sababu Kiganjani inakuwezesha sisi kuwekeza na kuwezesha kufungua akaunti mpya. Farisi yetu ya bei ya soko la hisa kwa ujumla wake ilipanda toka nukta 2139.73 mwaka 2024 hadi kufikia pointi 2761 nukta 93. Lakini pia kuna farisi nyingine ambayo tunapima makampuni ya ndani tu, Tanzania Share Index ambayo inapima makampuni 20 ya ndani, 22 ya ndani, ambayo ilipanda toka 4618.78 mwaka 2024 hadi kufikia 5759.41 hadi kufikia mwisho 2025, ambayo ni ongezeko la asilimia 24.7. Hii ni kiashiria kwamba ukiangalia makampuni ya ndani tu kwa wastani yamekuwa kwa kiwango hicho cha asilimia 24.7, na soko kwa jumla yake jumlisha pamoja na makampuni ya nje imekuwa kwa asilimia 29. Na kwa kiasi kikubwa ukuaji huu umechangiwa na kuna sekta ndogo ya kifedha ambayo inakuwa ni inaitwa Banks Finance and Investment.